Bana, of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Leo tuko na msemaji wa familia ya Haji Sunday Manara, the big influencer, Dotto Magari. By the way, tuko Tambu Motors ambapo Dotto anapatikana kila siku katika biashara zake za kila siku ambazo anafanya.
Njoo nitakupiga kichwa mimi mbaya vipi?
Dotto, vipi?
Poa mdogo wangu, unasemaje?
Shwari?
Unasemaje?
Ah, tushagombana Dotto sana. Huu muda sio wa kugombana.
Niambie.
Shwari kama kaa. Rudi. Dotto, kila siku unazidi kupendeza.
Ukinioji nioji kiadabu, usinekee maiki gudi gudi kama unaogia watu wa 2000. Hapo unamhoji mtu wa 70.
Okay. Sasa Dotto, hapo mimi nimekosea wapi?
Nakusikiza mdogo wangu.
Kama kaa.
Unanenepa, Manara kakuongeza mshahara brother.
Umezipata hizo?
Mshahara utaongezwa wewe una hata elimu. Wewe kitengo cha brother kazi yako kushika maspika na minara hii ya kurekodia kamera. Unalalamika kweli brother, Dotto anipi hela na kutetea siku brother akupela.
Lakini Dotto, mimi line yako kwa upande mwingine.
Mdogo wangu kabisa. Tumeanza mbali na kampuni yetu Manara TV.
Okay. Bana Dotto, nadhani ni juzi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kuna kitu ambacho kimetokea hakikuwa sawa. Kuna dada anaitwa Maimartha, ni mtangazaji. Kuna vitu aliongea kuhusu ndoa ya Haji Manara na Zailisa. Haikuwa nzuri kwa sababu aliongea ni kitu ambacho alikuwa hana uhakika nacho.
Sasa hivi najua kusoma saa, kila saa naangalia, msinishangae.
Umeona?
Nilikuwa sijui kusoma, nimefundishwa.
Akapigwa sana vita kwenye mitandao ya kijamii.
Ngoja nikwambie maisha yako hivi. Siku zote kizuri ndo kinasemwa. Sijui umenielewa? Dada labda aliongea tu apate jina au watu wamwangalie kwenye peji yake. Lakini mimi ninavyojua na mimi nikiwa kama ndo msimamizi wa ile harusi, kakangu yupo vizuri na ndoa yake, tena yuko vizuri na ndoa yake ndo kushinda hata mwanzo. Sijui umenielewa? Sasa hivi ndo ndoa imekuwa imekomaa, ndoa ndoano. Alipo mzee Zailisa yupo. Anapokoa Zailisa mzee yupo. Unajua hata ukipiga simu ya Zailisa anayo mzee. Si unaelewa? Ndio mimi hata yule mzee alinishangazaga. Si hapa simu mzee ananitumiaga message. Dotto leo njoo mwanangu kuna shughuli. Sijui umenielewa bwana? Dotto njoo leo kuna shughuli. Sasa lile jina nilisevugi hapo sio Zailisa tulivyowapokea. Nikasave mwanangu akanipa. Mzee akanitumia chochote. Lakini namba ya Zailisa simu yake. Lakini nikashangaa hii message anatuma Zailisa kweli. Nikipiga voice nalisikia mzee, hey, vipi mwanangu kesho uje. Kwa hiyo mzee ndo yake ni ipo miaka yote na itadumu mpaka kiama. Yaani wale ndo yao ni kufa na kuzikana. Labda niwaambie Watanzania kwamba wakae wakijua yule ni mume wake afu na meneja wake, bosi wake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tayari ndo yao ya mkataba kufa na kuzikana. Sio umenielewa? Mzee hawezi kumwacha yule mke wake na yule binti hawezi kumwacha mzee wake. Kwa sababu tayari washamaliza kila kitu, mikataba ya Kiislamu, kidini na sheria zote za makampuni. Yule ni mke wake na labda nikwambieni kingine ni meneja wake.
Unahisi haya maneno ambayo Maimartha kazungumza kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya Haji na Zailisa atakuwa kayatoa?
Ngoja nikwambie, dunia duniani watu wachokozi. Unaona mimi kakako nachokozwa na maneno makali sana haswa ya mitandaoni ya watu wazito hawa. Lakini navumilia na mimi nawajibu tu kwa sababu wenyewe wamenikuta ndo wale wale. Sijui umenielewa? Lakini kwa mtu mwingine unaona angezimia na angeacha hii tasnia. Sijui umenielewa? Na vitisho vingi. Lakini sasa wanamtisha mtu ambaye mimi nilikuwa nakukabeni nyie. Yaani wanaonitisha mimi ndo nimeanza na kukukabeni mitaani. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wanakokaa wanatonga maji kwenye kinu. Kwa hiyo sasa watu wanatafutaga uchokozi kumchokoza huyu mzee. Wanataka kumtoa kwenye somo yake, mzee katulia kwenye ndoa yake. Sasa kama wanasema mzee aliondokewa na binti yake, siku zile kwenye ndoa wako wote. Sasa aliondoka naye wapi? Ndio ujue watu waongo, watu wana.
Maimartha sasa huyo. Ongea na Maimartha mwambie.
Ngoja nikwambie dada, umekosea cha busara. Wewe samani, wewe dalali, watu wako kwenye interview. Wewe una matatizo njoo. Wewe una matatizo sana njoo. Njoo. Nakwambia njoo. Nitakuchukulia labi, niko kwenye interview yangu, njoo niombe samani. Njoo nitakuchukulia labi Meku. Njoo Meku. Mtu wewe unalala kwenye magari njoo. Sio umenielewa? Kwa hiyo watu wanamchokozaga tu yule mzee. Cha busara dada, ombe samani kwenye mitandao kama alivyojijulisha, kuongopa jamani samanini. Wengi mbona wakikosea wanaongopa, wengine si hao watu wazima anko anko. Kwa hiyo naye ajitambulishe tu, nilikosea, niliteleza, nilikuwa natafuta kitu fulani, basi nishakipata, basi. Lakini sio kumuongopea mtu mzima kama yule. Kwanza sasa hivi tunakwenda na wakati. Kuna watu wa kujibishana nao mitandaoni na kuna watu sio wa kujibishana nao mitandaoni. Sio umenielewa? Kwa mzee, kwa hiji aliyofikia na umaarufu wake na ukubwa wake wa huu mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa haitakiwi dada kupaswa kuongea vitu kama vile. Mzee unajua ni mkubwa sana. Alafu watu wengi wanamwangalia mzee. Mzee ana makampuni makubwa ya kitaasisi. Sawa.
Mzee yuko kwenye mikataba mikubwa. Unavomchafua mzee na maneno makali, ulikuwa unataka aseme heshima yake ishuke ama ulikuwa unataka iweje? Kwa sababu mzee angemjibu angesema heshima ya mzee inashuka. Lakini mzee kamwachia binti yake azungumze. Si umeelewa? Na bahati nzuri anapomchokoza mzee, mzee sie mzee, labda mzee tu ni jina la wananchi. Mzee ni kijana, ndio maana binti yake akalopoka. Mzee yuko na mtoto 2000 pa. Kwa hiyo yule sie mzee, anapewa vitu vya mwaka huu. Sio umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mjukuu wangu alilopoka kwenye message nzito, maneno makali. Kwa hiyo sasa yule ndo atamfaa mwenzio wa kujibishana naye, sie mzee.
Labda Dotto, wewe ni mtu wa mitandao. Ndio maana ukajiita influencer. Umekuwa
Mimi ni mtu wa nidhamu, mtu wa kupenda amani. Rekebisha kauli yako. Mimi jamani, wananchi wangu, ni mtu wa kupenda amani. Yale mambo ya mwanzo ni historia za kimaisha. Hata wewe unaniangalia una historia. Tena wewe utakuta una historia mbaya kushinda yangu niliokuwa nachukua vya watu. Na mimi zamani nilikuwa nafanya pepe nakimbia. Hii kapelo yako naichukua uipati tena. Naenda kuuza 2000.
Sasa uliachaje?
Amna binadamu alinikalisha chini, acha hayo mambo. Dunia itakutenga. Kwa nini ufiche? Nilienda majela nikatoka nikasemwa na dunia. Tulia sasa hivi tukupokee upokeleke. Haya mambo hayatakiwi na jamii. Kwa nini unachukua vya watu? Tafuta kazi.
Ulishawahi kujutia labda ulichokuwa unakifanya zamani?
Bwana wewe mwenyewe unajutia ulivyochelewa zamani mpaka kuajiliwa na Manara. Ungejaliwa miaka mingi usingekuwa mbali. Unaona najutia vipi bwana?
Yeah. Sasa Dotto, rai yako kwa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya?
Labda nikwambieni, wengi mnatumia mitandao ya kijamii vibaya, mnatukana watu, mnatukana viongozi, sawa, kwa kujiaminisha labda nyie nchi yenu peke yenu. Basi sasa hilo swala lenu linafuatiliwa na tayari liko jikoni lishawiva. Hata hizo comment zenu tunavyowaposti viongozi, mna comment ujinga, mjiangalie jamani, msije mkalaumu watu. Watu wataifuatilia comment, watafuatilia peji yako, hata uweke akaunti feki, watu watajua tu. Ni dakika mbili tu serikali ikikutaka, hata sekunde haitimii. Kwa hiyo mjaribu kujiangalia, kweni na nidhamu, acheni mambo yenu ya mitandaoni ya kijingajinga. Sawa, rais ni mmoja Mama Samia, Zanzibar rais ni mmoja Dr. Hussein Mwinyi. Hekima na nidhamu ifuatwe, itifaki izingatiwe. Acheni mishawishi yenu vya mitaani mitandaoni. Mkishakaa masaluni kwenu huko mnanyoana, sio mkikaa kwenye vilinge vyenu mnaongea ujinga, na tutakufuatilieni na mtaona. Tutawaarrest kiserikali, kisheria. Sheria itafuata mkondo wake.
Sawa, Dotto.
Nyie endeleeni, mtu akiposti kitu mnatukana, mtu kakaa kama hivi mnampigia simu, mnarekodi, mmejazana sehemu, mnamsikiliza, mnamwambia maneno mazito ili alopoke ovyo, mpate kumrekodi, mumpelekee mpumbavu wenu huko arekodi. Sasa subirini, namba zenu zote zipo. Yaani unajua ukitumia namba yako tayari ushasajili jina lako, kwa hiyo umejichanganya mwenyewe, utaitesa familia yako. Tutamtafuta unaongea naye juzi jana, na hakuna faini wala ni jela, kwa sababu kutumia matumizi mabaya mtandao ni kosa kubwa, kwa sababu unavyotumia vibaya wanaona paka watoto zetu. Watoto zetu wote wanaongea Kiingereza, wana akili, wamesoma, wanaelewa baba kaambiwa nini mtandaoni. Kwa hiyo jaribu jamani. Kwanza hii nakwambieni, yani kwa maisha yenu.
Dotto, Zailisa amekuwa ni mtu wa kutokujibizana na mtu yote.
Nimemaliza.
Kwa hili ambalo limetokea, kwa hilo ambalo Maimartha amesema mjukuu wako, unahisi labda ni kitu gani labda kimemsukuma yeye?
Ngoja nikwambie, naweza nikasema dada labda alikuwa tu anatafuta contact, sijui mnasema content, au alikuwa anatafuta kitu fulani, followers na like, au alikuwa anatafuta kitu fulani.
Content, followers na like.
Lakini si vyema dada, umekosea. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye tunajuana siku nyingi, watu wote tunajuana, sio tunajuana na mimi, unajuana na watu wote dada. Omba samahani kwenye mitandao ya kijamii, mheshimu mzee, mzee ni mtu muhimu kwenye, yani mtu yote duniani muhimu, hata yule anaosha magari, msukuma mkokoteni, anaotembea barabarani ni muhimu. Sawa? Na uangalie kuna maneno ya kusema mwezi huu upite, kuna maneno ya kusema mwezi huu umekuja, sasa ndo maneno yake. Ujue mwezi kila mtu, hata yule mwenye mabaya anarudi nyuma kusema huu mwezi wa kidini, huu mwezi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sawa. Kwa hiyo kuna maneno yake ya kuongea. Unaona hata mimi watu wananichokoza sijibu, lakini
Umekuwa mpole sana Dotto mwezi huu.
ngoja umwezi uishe, ninao wote hao, naanza nao mwenyewe mitandaoni. Mimi si ndo bingwa mtandao. Sijui umeelewa.
Kwa nini umekuwa mpole Dotto?
Huu mwezi wa kuheshimu, mwezi mkubwa, mwezi wa toba huu. Wengine walizaliwa mwezi kama huu wa Ramadhani, kwa hiyo unaheshimu mwezi huu. Kuna vitu vya kufanya na kuna vitu unaona poa tu. Ngoja nisogeze siku. Kwa hiyo watu waangalie sana. Kwa hiyo dada, umekosea, muombe radhi Manara haraka sana. Acha kufuatisha maneno ya mtandaoni, wewe mtu mzito dada. Kama unavyosema ni mwanahabari wa kike.
Kwa hiyo watu wengi wote mimi ndugu zangu, hata wewe ndugu yangu mwenye kichogo mashikio kama swala.
Inaonekana Dotto ndugu yako huyo.
Sawa, mimi wote ndugu zangu.
Ehe.
Hivi unaelewa maana ya amani? Amani wewe kila mtu ndugu yako. Neno amani. Na maana hata ufanya mabaya wewe ni ndugu yako na mpa ushauri mzuri aache mabaya.
Okay.
Kwa hiyo dada nao sawa katukosea, lakini watu nao wajaribu kumpa. Wanasema asome sekonolojia, sekenelejia, sekelejia sijui.
Saikolojia.
Aangalie vitu anavyoviongea kabla hajaanza kuvisema.
Yaani umemaliza chuo hata kusema saikolojia huwezi Dotto.
Wewe umri ushaenda, chuo nimemaliza long time ago. 90 na ngapi? 2000 na ngapi? 2000. Nimeweza chuo mwaka gani mimi? Chuo
Ah bwana, hata chuo ajua amemaliza mwaka gani?
Chuo nimemaliza kutoka 90 naingia 91, 92, 93, 90 eh? 90 ndio 2000 ndio iko mbele.
Yeah, 2000 iko mbele.
93, 93 nimemaliza chuo.
Okay.
93. Kwa hiyo dada muombe samani mzee, usipende kuweka, yani ujengi uadui, lakini utajikosesha watu wengi kwenye jamii. Watakuogopa dada, watakuona wewe una maneno makali. Alafu isitoshe dada, wanasema watu, mimi sisemi watu. Hata mimi nikikosea watu ndio wanasema dada. Wengi ushawaambia maneno makali hayo, sio kina nani nani, hatuwataji majina. Kwa nini dada una tabia hiyo? Usifanye hivyo dada. Unakosea. Wewe dada yetu tunakutegemea kwa vitu vingi. Tunakutegemea ni vitu vingi mbeleni dada, usifanye hivyo.
We kama msemaji wa familia, neno lako la mwisho ni lipi?
Dada tuombe radhi, umekosea na sisi tutakusikiliza, tuwe ni binadamu, hakuna mkamilifu. Sawa dada yetu, muombe radhi mzee kwa njia ya mtandao au kwa njia ya mwenyewe tu ya simu ya upekee. Basi muombe na mwenzio, msichana mwenzio radhi. Kwanza ule ni mwanao ujue, Zailisa dada. Usifanye hivyo.
Ah, sio kwamba wanalingana.
Bwana, mbona unafika mbali bwana? Dada mkubwa, Zailisa mdogo. Kwani unataka kuongea vitu vya uongo?
Hapo mwezi mtukufu.
Dada mkubwa, Zailisa mdogo.
Mimi nilikuwa naona kama wanalingana lingana hivi.
Usiongee vitu vya uongo. Unajua mimi sitaki kuongea uongo mitandaoni. Dada mkubwa, Zailisa mdogo. Kwa hiyo dada anatakiwa amtake radhi mzee, amtake radhi Zailisa. Kwanza mwanze Zailisa, alafu Zailisa ndo amfuate mumewe. Bwana yule mtu katutaka radhi tumsamee. Simfanye hivyo mzee bwana, unamnyima, unamweka upweke. Au umweki upweke. Sema unaweza tukasema kwa neno lingine, mzee tena alipofikia hatakiwi kujibu.
Ah, sure.
Sawa? Au unasema au nyewe mnasemaje?
Kweli.
Alipofikia mzee Manara hatakiwi kujibu lolote kwa mwananchi yoyote atomsemea baya uzuri. Ile ni kwake ni hewala tu, asante amina. Kwa hiyo usimfanye mzee ajibu vitu ambavyo havitakiwi kwenye jamii.
Bana Dotto, wakati nimefika hapa wewe ulikuwa hujafika. Nimemkuta tayari bosi wako ashafika.
Samani usimtajie mtu bosi aje kunilipa mshahara, usiniharibie saumu yangu. Inna lillahi inna ta'ala la kuti in jantum. Samani nina swaumu. Unaniambia mtu Isa ananilipa mimi mshahara, uniambie tajiri.
Aya, nimemkuta hapa.
Samani umemkuta hapa kilingeni kwake, unaona majina mawili yale. Hebu angalieni wanahabari.
Sema wewe kajina kako ni kadogo sana Dotto.
Yote majina sawa madogo. Tena langu ndo herufi kubwa ile hapa.
Ah, Tambu Motors bwana, hii hapa bwana.
Samani hilo kaweka tu.
Ah.
Hata mimi huku siweza nikaweka jina langu hapa Dotto Magari Isa yule pale. Hasa mtu yote anayejijua muoga na maisha lazima ajiweke juu.
Eh.
Sawa, kwa sababu ni muoga na maisha.
Ah, sasa Dotto, ngoja uone. Umeona wewe? Umeona? Ni ka space kadogo tu.
Sawa, lakini tayari influencer ndo akifa mali zote zangu. Si unaona kuna majina mawili, mimi na yeye.
Kwani si ana ndugu?
Sijai kumuona ndugu yake yote. Mimi sijuagi kama Isa ana ndugu.
Njoo kidogo.
Maana unauliza vitu vya ndani, labda nikuulize wewe mwanahabari, Isa ana ndugu?
Eh?
Mimi tangu nikae mwaka wa 9 sijai kumuona Isa ndugu yake.
Sasa si mtu.
Naona vijana wanaokuja kushughulika hapa jioni wanaondoka. Usiseme Isa ndugu mchezo bwana.
Eh. Sasa Dotto, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Oh, Dotto anafuga majini na nini, Muislam safi kabisa. Simu hii hapa.
Nani anafuga majini?
Eh? Boss unasemaga Isa anafugaga majini?
Bwana mimi nina swaumu, siwezi kumsemea mtu mabaya kipindi hichi. Ngoja swaumu yangu niimalize siku 30.
Ni mabaya au ya uongo?
Sijui, mimi siwezi kumsemea mtu uongo, nina swaumu jamani. Inna lillahi taala jana.
Kwa
Leo siku ya 4 swaumu yangu. Niache kwanza nimalize swaumu yangu ndo nitachambua wote wazuri na wabaya.
Lakini natakiwa uwe na heshima kwa bosi wako.
Nani sina bosi mimi.
Ah. Isa siku akiamka amekasirika.
Labda huyu ndo Isa anamsaidiaga huyu mdogo wake huyu hapa.
Eh.
Huyu ndo alomkuta naye Isa huyu.
Mimi tajiri bwana.
Na huyu ndo alomuozeshaga Isa mwanamke wa Kisomali huyu.
Mimi tajiri bwana.
Huyu. Yaani ukitaka kugombana sana Isa mchokoze huyu. Isa ndo anamsikiliza, huyu ndo alomuonyesha njia Isa hapa Dar es Salaam huyu. Na kijana mmoja anaitwa Mbamba huyu.
Mimi si ndo tajiri.
Isa aongei kitu, huyu anapoteza simu anamnunulia kodi, anampa magari, anampa huyu. Huyu ndo abaki.
Kwa huyu ni bosi wako kwa
Si bosi wangu, huyu ndo yani mwelekeza njia wa Isa.
Ujue unaweza ukawa tajiri lakini kuna mtu mjinga tu, huyu ni mtu mjinga. Anamuelekeza njia Isa. Ndio mpambe namba 1 wa Isa. Labda mlikuwa mumjui. Huyu kashagonga gari, kashafukuzwa, katolewa vitu vya ndani, anakuja kulala kwenye magari, anapewa hela, kesho anaenda kupanga tena, anaenda baa huko anamsachi, anarudi. Yaani huyu kama vile ndo kimvuli cha Isa.
Basi Isa ni basi.
Ndo anaitwa Abasi huyu.
Basi.
Aliuzaga nyumba kwa Magomeni, hela akanunua gari tatu msingi, hela naye kapotea. Kaenda kulala kwenye kamari, karudi anatamia. Kaja hapa kajigongesha na gari, si boda boda kachubuka, anasema watu wamemkaba. Kuna watu wanakaba kipindi hichi. Hebu ongeeni kwa kuna mtu anakaba Dar es Salaam ulipokuwa na amani. Kumbe hela kapoteza, kajipigisha ajali barabarani. Na mwenye ajali naye akaja mkosea, kalimburuza mguu hadi aliyeka vyuma huko. Ndio kapona. Maana alikuwa anajua ajali ya uongo, kumbe mtu kafanya kweli.
Lakini si mdogo wako.
Mdogo wangu vipi? Mimi nakaa na mtu mwenye kikorosho. Huyu na Isa kitu kimoja, sasa mimi nitaelewana nao vipi? Wakati mimi natafuta maisha hapa nipate riziki niwe na mali kama hizi.
Lakini basi watu wengi wengi hapa wanamsifia bwana kwamba kijana.
Wanamsifia kwa sababu si wao wanaogopa atawatimua. Mimi hawezi kunitimua, mimi jina langu lipo pale na mkataba. Mimi hata nifeleo Isa anawalipa familia yangu pale. Mpaka nakufa eh. Hem, sogea, huna habari za kunioje, ondoka, ondoka. Cheki, cheki suruali lake. Mtu mwenye akili mwanahabari unaweza kuvaa hivi. Cheki. Kama bongomani cheki. Suruali zito ili kushinda hata afya yake. Na wewe nenda tayari unataka nini?
Sasa bali.
Hebu ondoka. Nenda.
Malizana kwanza na basi.
Tajiri yake Isa ana nini cheki. Alafu ongea, ogopa sana watu Mission Town ndio vaji wao unaona. Saa hii na melemeta saa 7,000.
Lakini huyu sio dalali.
Saa 7,000. Dalali sasa, dalali si ndio anapenda kupendeza saa 7,000 ile. Saa ina melemeta kushinda roho yake maisha yake.
Hii bei gani kwani?
Acha bwana, saa imetoka Japani mdogo wangu.
Hizi.
Saa mashine hii mapigo yako ya moyo yanavyoenda ndio inaenda hii saa hii hapa na habari. Unaona injini?
Hizi sio saa zile za 8,000 Karume.
Samani, uzito wa saa ndio bichwa lako hili.
Tuone.
Unaona? Milioni 9 nimenunua Dubai hiyo.
Sema wewe Doto tuheshimiane bwana.
Milioni 9, milioni 9. Utaki acha saa yangu, ondoka, acha, nenda. Kwani kitu changu kikubali? Kwani kitu changu kikubali?
Sasa kwa nini uniambie uongo?
Kwa nini sikubali saa yangu milioni 9? Kwani kitu changu kikubali?
Sasa kwa nini uniambie uongo?
Usiniharibie somo yangu. Ondoka basi kama kuja kunichunguza maisha yangu.
Basi.
Toka.
Basi bwana Doto bwana.
Wapi?
Nimekwisha lipia na document hizi hapa.
Wakwetu huyo, mwacheni apite. Huwa Dubai sio kwako, huwa Uturuki sio kwako, huwa Marekani sio kwako, huwa India sio kwako, huwa China ndio kwako. Silent Ocean, Simba wa bahari. Salute!
Kusafirisha nasi, piga simu namba 0746 813 813. Sisi ni Silent Ocean. Sisi ni Simba wa Bahari.